Alipigwa risasi mkakaa nyumbani. Na ndio maana kuna watu wengine wanaamua kuunga juhudi, wanaona umma hauko serious, misikiti haiko serious, makanisa yako serious. Samahani wa wachungaji, kanisa limebaki na kazi moja ya kukemea konyagi na wachungaji kushindana kwa magari, wachungaji kuja hadharani kutoa cheki ya milioni 100 wakati nyumba anamwabudia Mungu ya mabazi. Ninatoa mimi nabii matoni milioni 100. Kabla hujatoa milioni 100 ili upate umashuhuri, mwekee Mungu ibada kwenye nyumba yake tiles. Unaishije kwenye nyumba nzuri kuliko kanisa unalomwabudu Mungu? Mnafiki wewe. Huyo nitashughulika naye mimi nabii mkuu hivi karibuni. Naanza mikutano jimbo zima, nitashughulika naye. Na ukifanya mchezo tunafungua kanisa, tunaita waumini wa njoo kaeni hapo. Kanisa la Mungu amko serious. Mtume, hakuna kiongozi wa serikali ambaye haendi msikitini, ambaye haendi kanisani. Na viongozi wa kiroho mna nguvu. Acheni kuwa wapambe wa serikali, kuweni wapambe wa haki. Nampenda sana Katimba pamoja na Sheponda. Kuna mashehe walikuwa jela. Kama kuna mtu amewapigaga kelele nchi hii ni mimi, na mimi sio Muislamu. Leo nasikia wanaachiwa, wanaachiwa, nilikuwa naongea na Sheponda, wanaachiwa, wanaachiwa. Wenzao wanafungwa misikitini hawaongei, wachungaji hawasemi. Angalia maskini unapopindukia. Nimekuja kusaidia hii kazi, na hii kazi ya kubadilisha maisha yenu haitabadilishwa na rasilimali ilizonazo taifa. Switzerland ni nchi ndogo kuliko Tanzania, ina rasilimali chache kuliko Tanzania, lakini inagawa pesa kwa Tanzania. Kinachobadilisha nchi ni fikra na sio rasilimali. Kampuni ya simu ya Apple, mtaji wake wa masoko ni sawasawa na GDP ya mataifa yote ya Afrika, kampuni moja. Elon Musk, tajiri mmoja, kwa sababu ya fikra, utajiri wake ni bajeti ya Tanzania karibu milioni miaka 300. Kwa shida sio rasilimali, shida ni akili. Na unafanyaje? Chama kilichowatawala kwa miaka 60, haya ndio maisha kimewapa. Kimewalazimisha hadi kufikiria umaskini umeumbwa na Mungu. Okay, sawa bana. Umekula? Riziki upangwa na Mungu bana. Acha uboya, kula sio issue ya kula na kunywa sio kupangwa na Mungu, unapanga mwenyewe. Yaani Mungu atoke mbinguni aje kupangia msosi. Acha uboya men. Inshallah, riziki bana, ukipata unashukuru, ukikosa unashukuru, ili mradi siku ipite. Acheni misemo hiyo ya kijinga inayofanya kuwa maskini. Eti nilikuwa naangalia YouTube, mnagaiwa majiko. Majiko.